Yes, ni time ya eNewz Big Stories, lakini before that ngoja nikupe mchango kutoka Wakabet, ambapo kupitia simu yako ya mkononi unaweza kupakua app ya Wakabet, alafu ukajisajili pale, ukaweka jina lako, alafu namba yako ya simu, alafu namba yako ya siri, alafu ukaweka zile key code EATV, alafu ukabet ukasubiria kushinda kwa 100%, alafu ukajichukulia ule mkwanja wako. Okay, kwenye Big Story leo tunaye Mzungu Kichaa ambaye amezungumzia kuhusu bifu lake na Fid Q, ambayo tunajua tangu Mzungu Kichaa aje Tanzania mtu wake wa karibu sana alikuwa ni Fid Q. Lakini hapa katikati tumeona wawili hao wametengana, kumekuwa na maneno mengi sana, lakini story ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Fid Q alipita na demo wa Mzungu Kichaa, lakini Mzungu Kichaa tumezungumza naye amesema kwamba sio kweli kwamba Fid Q alitembea na mpenzi wake, lakini ni sababu ya dharau na kejeli ambazo Fid Q alimuonesha, ndiyo maana yeye akaamua kujiweka mbali na Fid Q. Huyo hapo Mzungu Kichaa kwenye eNewz.
Hamna. Unajua beef unaweza kukaa na beef na mtu siku moja, kesho mkahang, au sio? Lakini beef ni kitu cha binadamu ambayo tunafanyaga. Mimi nakumbuka siku moja tu ambayo labda ilitokea beef kidogo, tulikuwa tunafanya Channel O interview, yeye akawa anapiga miwani hivi, alafu kama ananidharau kwenye interview.
Anakucheki kinoma noma hivi,
Dharau sana hivi pale.
anakupimia hivyo, na Mzungu Kichaa vipi huyo, namna gani hapa?
Kidogo kidogo aliniponda ponda pale, kasema kwamba haoni, akaniuliza, wewe Mzungu Kichaa, wewe huoni kama kuna shida? Wewe ukichukua tuzo kama msanii bora wa Bongo Flava, hauoni kama ni shida? Si kama vile Eminem akishinda tuzo ya BET. Umeona hapo? Hiyo sasa si ndo balaa hiyo?
Alikuwa anamaanisha nini? Kwa maana kwamba hataki kuona unafanya muziki wa Bongo Flava.
Yani kwamba kwa sababu mwisho wa siku inakuja kwenye ubaguzi, au sio, wa rangi. Kwa sababu Eminem kuchukua hip hop tuzo si kwa sababu si mzungu yule, kwa hiyo na hip hop ni ya watu weusi. Kwa hiyo Mzungu Kichaa anafanya nini Bongo hapa? Au sio? Kwa hiyo kidogo ilinigusa pale, nikamwambia oya, vipi wewe?
Mbona unajisahau wewe?
Kwa hiyo no, kwa sababu ukweli labda upo. Unajua mtu mwingine anaweza akakaa kimya asiseme ukweli. Na maana yeye alinipokea siku moja wakati nakuja kufanya show ya kwanza Tanzania. Tukafahamiana, akanishirikisha kwenye ngoma yake. Of course, lakini sio kwamba na ni mshikaji na tunaheshimiana. Na mheshimu sana hata kazi zake na his way of thinking, au sio? Lakini we can't always be, siwezi kusema kwamba labda hawezi akaniponda siku moja na mimi nisimponde kwa vitu vingine, au sio?
Na sio kukuponda tu, nasikia amekukanyagia sana na amepita na mama namna gani, ndio maana siku hizi hawengi naye tena na ushikaji umekufa.
Hamna. Unajua beef unaweza kukaa na beef na mtu siku moja, kesho mkahang, au sio? Lakini beef ni kitu cha binadamu ambayo tunafanyaga.
Pengine kuna namna mlikoseana, namna ambavyo vile ambavyo mmetafsiri au ulitafsiri na mkafikia huko. Vipi? Wewe umemsamehe? Umemsamehe?
Sikiza, unajua kuna kitu kinaitwa ego, au sio? Ego ni ile kwamba wewe ni mtu na wewe, si mimi nina ego kubwa sana, najidai sana, unaona? Na bwana Fid Q mwenyewe ego kubwa sana. Kwa hiyo labda lazima kutakuwa na ulipuaji kidogo hapa na pale.
Fid Q ana ego.
Lakini unajua uzee nayo inasaidia mwisho wa siku.
Umevipi, umemsamehe?
Angalia hata P-Funk. P-Funk mstaarabu sana siku hizi. Hizi story ambayo watu wanasema sijui Mwana FA anaongea sijui nini nini. Zile story zime change sasa hivi. Huwezi kuamini, yani huwezi kuamini kwamba ni yeye. Ushaelewa?
Kwa hiyo tunaendelea kimaisha.